Na biashara. Pamoja nami ninao ndugu Ridhiwan Mtanga kutoka UTT AMIS na Ayman kutoka Zanzibar, ni mwekezaji huyu wa UTT AMIS. Tunazungumza kuhusiana na masuala ya uwekezaji na tungependa zaidi kujua umuhimu wa uwekezaji. Wanasema usiweke pesa, wekeza pesa. Ukiweka itaikuta kama ilivyo, ukiwekeza itazaa. Ridhiwan, karibu sana. Hebu tuambie UTT ni nini haswa na tunaweza tukafaidikaje na UTT?
Asante sana. Kwa majina naitwa Ridhiwani Mtanga, ni Operation Officer kutoka UTT AMIS branch ya Zanzibar. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha. Sisi tunajishughulisha na masuala ya uwekezaji. Sawa, kazi yetu kubwa sisi ni kuanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali wakiwemo wananchi, vikundi au taasisi kuchangia akiba zao kwenye hii mifuko, na baada ya hapo UTT anazichukua hizi fedha na kwenda kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji. Sawa, baada ya kuwekeza unatarajia kupata faida. Faida ambayo inapatikana kwenye uwekezaji tunampa mwekezaji kulingana na kiasi ambacho anakuwa amechangia kwenye mfuko husika. Lengo
Yes, mna mifuko mingapi ya uwekezaji
kwa sasa tuna jumla ya mifuko sita ya uwekezaji wa pamoja. Mfuko wa kwanza ni mfuko wa Umoja, huu ulianzishwa mwaka 2005.
ambayo ni?
Mfuko wa pili ni mfuko wa Wekeza Maisha, ulianza rasmi mwaka 2007. Mfuko wa tatu ni mfuko wa watoto, ulianzishwa mwaka 2008. Mfuko wa kujikimu pia ni mfuko wa nne ambao ulianzishwa mwaka 2008. Mfuko wa tano unaitwa mfuko wa Ukwasi au Liquid Fund ambao ulianza rasmi mwaka 2013, na mfuko wa mwisho unaitwa mfuko wa hati fungani au bond fund.
Asante sana ndugu mtazamaji, usiweke pesa, usiweke akiba, bali wekeza pesa. Elimu ya fedha ni ya msingi katika kufanikiwa kimaisha na kibiashara. Yes, karibu. Hebu tuambie jina lako, na tunajua wewe ni mwekezaji mzuri tangu utoto wako, utatuambia vizuri nini kilikufanya, ulijuaje na kwa nini ulihamasika?
Ndiyo.
Karibu tufahamu jina lako na tuweze kuelewa zaidi kwa juu yako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ayman Othman Salum. Mimi ni mmoja kati ya wadau wa utumiaji wa UTT AMIS ambayo mimi nilijua kupitia babangu mzazi ambayo mnamo 2005. Mnamo 2005 babangu mzazi aliwekeza pesa ambayo ilikuwa ni kiasi cha shilingi 70,000, lakini hakuniambia kwa muda ule, lakini baada ya miaka kadhaa ambapo nilipofika form 6 ndipo nilipoanza kupewa hati miliki kwa ajili ya kuendesha hiyo mfuko wa UTT AMIS ambao mnamo mwaka 2013 ndipo nilipojua kuhusu UTT AMIS na nikaona kwamba kiwango cha pesa kiliongezeka kuanzia shilingi 70,000 mpaka 1,500,000 ambazo zilinisaidia mimi kwenye masomo yangu wakati babangu alikuwa anaugua.
Oh. Kumbe baba yako aliona mbele yako, kwa maana aliona future yako kabla wewe hujajitambua.
Ndiyo.
Kumbe tuna jukumu pia kama wazazi kuweza kuwafikiria watoto wetu. Na umeniambia kuna ule mfuko wa watoto, si ndio?
Ndio.
Ule una sifa gani?
Mfuko wa watoto na lengo la kuandaa future ya mtoto. Unaanza kumwekea mtoto wako kwa ajili ya kuja kumsomesha hapo baadaye. Sisi target yetu ni kuanzia secondary school na kuendelea. Kwa hiyo mfuko wa watoto una kizuizi wakati wa kutoa fedha. Hautoruhusiwa kutoa fedha zako ikiwa mtoto yupo chini ya umri wa miaka 12. Sasa akiwa ametimiza umri wa miaka 12 unaruhusiwa wewe kama mzazi, kama unahitaji kutoa fedha kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako unaweza kuzitoa. Sawa, lakini mwisho kabisa unaweza kumwekezea mtoto wako mpaka atakapokuwa mkubwa, akitimiza umri wa miaka 24 wanachama wake wanakuwa wamefika mwisho.
Asante sana, ni shukuru sana Ayman kwa hilo ambalo, na ukamshukuru sana baba yako aliweza kuona future yako kabla wewe hujajitambua. Na niwashukuru sana Bwana Ridhiwani kwa hilo. Pamoja nami ni ndugu zangu hawa, na langu jina ni Melkiado January, mkufunzi na mshauri wa biashara. Karibu sana wakati mwingine. Asante sana na karibuni sana. Asante.